Baada ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuweza kuchukua kombe la FA, waliweza kutangaza paredi ya kuweza kutembeza makombe ili baadhi ya mashabiki waweze kuyaona makombe. Hivyo basi, baada ya kuweza kutangaza paredi ile, wakaweza kutangaza na msanii ambaye atatumbuiza siku ya paredi pale Jangwani ambaye alikuwa ni Diamond Platnumz. Hivyo basi, Diamond aliweza kutokea katika sherehe za Dar es Salaam Young Africans na kuweza kufanya performance kubwa kweli kweli na kuwaburudisha mashabiki wa klabu ya Yanga. Lakini mijadala imekuwa mingi kweli kweli mitandaoni na mitaani. Kuna baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba wao wanasema ya kwamba Diamond Platnumz aliweza kulipwa na klabu ya Yanga, lakini kuna baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga wao wanasema Diamond aliweza kuperform bure kwa sababu ya Haji Manara. Hivyo basi, leo Best TV tunakwenda kufafanua, je, Diamond aliperform bure ama aliweza kulipwa pesa? Na kama alilipwa pesa ni shingapi? Twende sote mwanzo mpaka mwisho. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Wadau wengi wa mziki tunafahamu ya kwamba msanii Diamond Platnumz ndiyo msanii mkubwa zaidi nchini Tanzania na Afrika Mashariki. Hivyo basi kiwango chake cha fedha kinafahamika ya kwamba Diamond katika show yake huanzia milioni 100 ndiyo unamuona katika show. Kwa hivyo ukimwona Diamond Platnumz katika show yoyote ile, basi tambua ya kwamba kiwango chake kinaanzia milioni 100. Na tena kama ambavyo unamfahamu Diamond ni mtu ambaye analinda brand. Ni ngumu sana kumuona Diamond Platnumz katika vitu ambavyo hana faida navyo. Ndiyo maana taarifa za ndani kabisa za kikachelo zinaeleza ya kwamba Diamond Platnumz aliweza kulipwa na rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said milioni 110. Ndicho kiasi ambacho Diamond alilipwa kuweza kuperform katika sherehe za Dar es Salaam Young Africans na akaperform katika dakika 30 na mashabiki wengi wakaenjoy. Kwa hivyo Diamond aliweza kulipwa na rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said. Je, unaweza ukaandika mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment kama na wewe ulikuwa katika miongoni mwa watu ambao wanabishana kama Diamond alilipwa ama hakulipwa. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.